Leo naomba nikufundishe kufunga kilemba kwa kutumia kitambaa tu cha kawaida. Una uwezo wa kutumia either ni satini, kitambaa cha zari, kitambaa cha diamond, unaweza ukatumia kitambaa cha mpira, vyote vinawezekana. Inategemea sasa na wewe unahitaji vipi. Ukienda tu madukani utaangalia kile kitambaa ambacho wewe unakihitaji. Kisio kitambaa chepesi sana. Yes, kuna vilemba vingine unaweza ukafunga hivyo. Kwanza tutaanza kukunja mapindo yetu, tutakunja tu kwa kuyabebanisha, alafu tutarudi kwenye kichwa cha mteja wetu. Kwenye kufunga una uwezo wa kushona upande wa nyuma, una uwezo wa kufunga fundo au una uwezo wa kubana na pini. Angalia urahisi wako katika hivi ambavyo nimevitaja kwa siku hii ya leo. Nitafunga kama hivi ambavyo unaona, nitashona upande wa nyuma. Sawa sawa. Baada ya kushona kama hivi, nitatumia uzi tu na sindano. Umakini unahitajika, lakini kama ni mwanafunzi unaanza, nitakushauri ufunge either ni fundo au kama utashona uwe makini usije ukamshona mteja. Sawa sawa. Kitambaa ni upana ni nusu mita. Kwa urefu unaweza ukaangalia wewe either mita 1, mita 2 kuendelea, itategemea na ukubwa wa lemba ambalo wewe unahitaji. Baada ya hapo nitazungusha raundi yangu na kwenda kubebanishia mapindo yangu juu ya yale ambayo tayari nilikwisha kuyafunga. Sawa sawa. Upande wa nyuma wa hili lemba sitofunga, yani kutakuwa kupo wazi. Kwa hiyo una uwezo wa kubana nywele ambayo itakuwa imeachia. Bebanisha mapindo kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo utabebanisha kadri ambavyo ukubwa wewe unaohitaji. Kwa hiyo una uwezo wa kufunga lemba kubwa zaidi, lemba dogo zaidi, kwa wewe ambao inategemea na wewe unahitaji vipi. Naomba nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Tunafundisha mambo yote yanayohusiana na saluni, yani saluni kwa ujumla, kusuka, kuosha, kuseti, kufanya makeup, kufunga malemba. Naomba nikusisitize kitu kimoja. Kwenye kufunga kilemba kama hivi, ukiangalia bila kufanya mazoezi, unaweza ukahisi kwamba ni dakika 2 unamaliza. Hapana. Kabla haujampata mteja, hakikisha umefanya mazoezi, umetuma feedback yako kwenye magrupu yetu, na uzuri ni kwamba kwenye magrupu yetu sisi ni bure. Hakikisha umegusa button iliyoandikwa subscribe chini ya hii video, gusa alama ya kengele, alafu nitumie screenshot kwenye namba ambayo unaona kwenye screen. Lakini kama ulikwisha kusubscribe, it's okay. Naomba nikukumbushe kusubscribe ni mara moja tu. Kwa hiyo ukishatuma screenshot, tuma feedback yako, sawa? Funga kilemba chako kama hivi. Nitakwambia ongeza hapa, punguza hapa, fanya 1 2 3. Lakini usije ukasubiri kwamba mteja ameshafika na wewe ndo unaenda kuanza kumfunga kilemba chako. Hautopata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa mfano mimi hapa nimezungusha raundi si chini ya raundi 3 mpaka 4. Wewe kama unahitaji lemba ni kubwa zaidi, mteja anahitaji lemba kubwa zaidi, yani lipande juu zaidi, una uwezo wa kuzungusha hata mara 5 mpaka hata mara 6. Na naomba nikusisitize, usikaze sana, usilegeze sana. Ukikaza sana kilemba kitaonekana kimekaza sana, kitakuwa ni kidogo sana. Ukilegeza sana kina uwezo wa kufunguka. Kwa hiyo tuwe wastani, tusilegeze sana wala tusikaze sana. Naomba nikukumbushe, mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Kwa wale ambao mnapo Dar es Salaam, mna uwezo wa kwenda na kurudi. Na uzuri ni kwamba madarasa au nafasi za kujiunga na chuo bado zipo wazi. Kwa wewe ambao unahitaji kujiunga na chuo chetu, tunakukaribisha sana. Nilikwambia upande wa nyuma nitaacha wazi. Kwa hiyo nitaenda kufix upande wa nyuma, alafu lemba langu nitaachilia baadhi ya nywele. Kwa kitambaa kama hichi una uwezo wa kubana either ni ponytail au mkia wa farasi, unaweza ukabana na ukaiachilia nywele yako ikaonekana upande wa nyuma. Au kama mteja amesuka, kwa mfano wengine wanakuwa wanasuka yebo yebo zimeachilia upande wa nyuma, au amesuka knotless zimeachilia upande wa nyuma. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Sawa sawa? Kwa hiyo hakikisha unazingatia hilo ili kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri na ya haraka zaidi. Okay? Wakati mwingine naomba nikwambie, huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Nilikwambia upande wa nyuma nitaachilia nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Kwa wewe ambao unahitaji kujiunga na chuo chetu, tunakukaribisha sana. Tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, tupigie kwenye namba ambayo unaona kwenye screen. Asante na tuendelee kujifunza zaidi. Ni kuahidi tu kila siku utajifunza kitu kipya. Asante na kwaherini. Bye bye.